Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans, katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kuwa ni mazito na ni mazito kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Inaelezwa kwamba vikao haviishi, vikao mwanzo mwisho, vikao vinafanyika usiku kucha juu ya kuweza kujadili mwenendo wa kikosi chao. Young Africans wanaona ya kwamba usajili wameufanya kwa 100%, ila katika upande wa benchi la ufundi ndipo hapo shughuli ambapo inaanzia. Mambo yanaonekana kuwa ni mazito kweli kweli. Sasa klabu ya soka Young Africans imetoa taarifa yake kuhusiana na hatma ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, ambapo taarifa imeweza kuwekwa bayana, na mimi nikaona sio vyema nikusogezee kile ambacho ungependa kuweza kujua kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans, wapi ambapo wanaelekea kwa sasa na maamuzi gani ambayo wamekwenda kuyachukua. Yote hayo na mengine mengi utakwenda kuyapata hapa katika mtiririko wa taarifa hii ambayo nimekusogezea kwa wakati huu. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba ikiwa tu umebonyeza neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakupa uhakika zaidi wa kuweza kupata taarifa zetu popote, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Ikiwa tu umesubscribe unakuwa unapokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukutaarifu ya kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeingia, basi bila shaka unakuwa unaweza kuipata wakati wote. Fanya hivyo kwa sasa hivi ili kupata mwendelezo wa taarifa zetu. Karibu. Bana, klabu ya soka Young Africans unafahamu ya kwamba usajili ilitikisa kweli kweli, usajili wa msimu huu, na kila mmoja aliweza kusifia umahiri mkubwa kabisa wa viongozi wa Young Africans kwenda kuleta wachezaji wenye ubora, yani wachezaji ambao wanaweza kukompiti na timu yoyote, yani kiushindani wakashindana na timu yoyote. Sasa kile kinachoonekana kwa sasa ni kama vile wachezaji waelewi mbinu za mwalimu ambaye yupo kwa sasa, ambaye ni kocha Romain Folz, kwa kile ambacho kinaonekana mpaka sasa. Inaelezwa kwamba hakuna maelewano mazuri ambayo yanaendelea kwa sasa kati ya Yanga na kocha wake, ambapo inaelezwa kwamba muda wowote kuanzia sasa maamuzi ni moja tu ambayo ama mawili ambayo huenda yakafanyika pindi ambapo wakikubaliana na kuweza kuafikiana. Ikumbukwe kwamba kocha Romain Folz ni miongoni mwa makocha ambao si kwamba wana, hapa nazungumzia wasifu mkubwa sana wanapokuwa kwenye timu, yani kama makocha wakuu, sio hivyo. Mara nyingi amekuwa akihudumu kama kocha msaidizi kwenye timu mbalimbali, na Young Africans wao wakaona kama anatosha kuvaa viatu vya kuwa kocha mkuu, wakampatia kocha huyo kuwa kocha mkuu wa kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans. Kwa hiyo taarifa inaelezwa kwamba huenda mambo yakawa tofauti na vile ambavyo wengi walitarajia, ambapo inaelezwa kwamba tayari huenda vilago vya kocha Romain Folz akawa tayari ameshaweza kuvifungasha, ambapo leo hii imeonekana kocha Nasreddine Nabi, kocha wa zamani wa Young Africans, akiwa Dar es Salaam hii leo amekutana mjumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga ambaye ni Anthony Mavunde kufanya kikao cha masaa kadhaa na kocha huyo. Nabi kwa sasa hana timu ambayo anaifundisha baada ya kuweza kujiuzuru ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia Kaizer Chiefs, ambapo inaelezwa kwamba tayari ameweza kuachana na timu hiyo. Kwa hiyo kwa sasa inaelezwa kwamba hana timu, na taarifa zinaenda mbali zaidi zinasema ya kwamba anakuja kuchukua mikoba ya hapa nazungumzia si mwingine bali ni Romain Folz. Anaandika mchambuzi anasema ya kwamba kutokana na uzoefu alionao Nabi anaweza kuja kuchukua mikoba ya Folz na badala yake Folz akawa msaidizi wake. Inaelezwa kwamba kwa sasa Simba wanamtazamia Riveiro, kocha aliyefukuzwa na Al Ahly kwa sababu ya mwenendo wa timu, vile vile kocha kutoka pale Gaborone. Na Nabi yupo nchini, ameitembelea familia ambao ni Yanga, maana ni mara kadhaa mapumziko yake kuyafanyia Jangwani. Sasa yuko free na kulingana na kocha Folz kuto kuunganisha timu na kutambua kuwa mchezaji huyu na huyu ni pair, ukiwatumia kwa pamoja kuna kitu unaongeza kwenye hapa nazungumzia kikosi chake, na kusema kwamba ana kikosi kipana. Kikosi kipana akiwezi kukupa matokeo kama akitumii, kwani kwenye uwanja si wachezaji wanakuwa ni wengi zaidi. Hapa nazungumzia wachezaji wanakuwa ni 11. Kwa hiyo inaonekana bora kile ambacho alichonacho akitumie pamoja na Profesa Nabi kwa mujibu wa kile kinachoonekana. Na inaelezwa kwamba taarifa inatolewa muda huu kuhusiana na kocha Romain Folz. Unaambiwa yes, kwa taarifa ni kwamba huenda klabu ya Yanga wakaachana kocha Romain Folz. Ni kweli kocha huyo ni lazima tushtushe na habari hizi, kwani ni mapema sana kwa baadhi ya watu wanavyozani huyu kocha kuondoshwa ila niwaambie tu kwamba mtazamo wangu mimi kama anaondoka ni sahihi tu, nina sababu zangu hizi. Muda katika mpira au kusubiri. Wakati unasema upewe muda, bahati mbaya katika mpira muda au msubiri mtu. Nadhani timing ya Yanga inaweza kuwa nzuri tu kama wamemuondoa, wamefanya hivi ili mambo yasije yakavurugika zaidi, alafu ndio wachukua hatua, unasababisha pressure sana kwa anayekuja. Mapema hivi ngoma bado haijachanganya, naona kasoro, beta kuchukua maamuzi haraka. Mbili, daraja la Yanga linamuondoa Folz. Yes, no doubt. Sasa ni the last 4 years Yanga wame set standard yao katika namna ya kucheza, style of play. Wanacheza mpira ambao lazima watamu overham mpinzani, lakini kwa Folz amekuja tofauti sana. Yanga hawachezi tena ule mpira wao ambao mashabiki wao walitamani hata dakika 90 zisimalizike, waendelee kupata burudani. Chini ya Folz Yanga wanapiga mpira una majina mengi sana: pila gimbi, pila kwata, pila mnuno, pila hogo, pila makande. Lakini jambo la tatu anasema availability of Nabi. Unapozungumzia mafanikio ya Yanga haya ya msimu hii kadhaa, msingi ama foundation ya Yanga imewekwa na kocha Mtunisia si Gamondi, si Ramovic, si Miloud. Wote walipita katika misingi wa huyu jamaa, walichofanya ni kubadilisha mambo madogo tu. Sasa hakuna timu inaweza kuacha chance ya kumpata Nabi kama anapatikana. Hapa nilipoona Nabi hana kazi, nilianza kumuonea huruma Folz, maana niliona kabisa kibarua chake kuna mtu anaweza kukitingisha, na taarifa ni kwamba huenda Nabi akachukua mikoba ya Folz. Dimandi za Yanga. Yanga kwa sasa bila shaka matamanio yao ni kuona wanafanya vizuri kimataifa, lakini chini ya Folz kuna namna ulikuwa unaona inaibuka hofu ya kufika mbali kutokana na aina mpira anaocheza. Ndio huku primary wanaweza kuwa wanashindana, lakini intensity yake ni tofauti, na ukifika makundi unakutana na heavyweight plus. Huu usajili wamefanya kikosa robo kwao inakuwa ni hasara. Yani Young Africans kile ambacho wamekifanya ndio kana kuzungumza kwamba usajili waliofanya alafu wasicheze hata robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwao itakuwa ni kama hasara. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, wewe umepokeaje